Na Nabii Ibrahim wakaenda zao Makka, wakatoka Falastini wakaenda Makka pamoja na mtoto mdogo. Walitumia katika safari yao Buraq, na Nabii Ibrahim alikuwa akimtumia sana Buraq yule alomtumia Mtume katika safari ya Isra na Miraj. Hichi ilikuwa ni kipando cha kawaida kwa Nabii Ibrahim. Sehemu nyingi alikuwa akienda na Buraq, mara moja moja alikuwa akienda mwenyewe tu kwa safari zake kwa miguu au kwa wanyama wengine, lakini Buraq alikuwa akimtumia, akapanda yeye pamoja na Bibi Hajar na mwana wao Ismail. Walipofika Makka ilikuwa ni jangwa, hakuna mtu yoyote zaidi yao. Hii Makka hii tunayoijua, la ma, la zarra, la shajar, la nabat, la ahad, la shay, ni jibali, ni majabali tu, ardhi jarda, ni ardhi haina kitu chochote. Hapo ndipo alipofika naye akamweka sehemu, hata hakujenga nyumba, hata hakujenga hata kibanda, akamwekea sehemu kidogo ya maji katika jirab, katika galen na sehemu ya tende. Baadaye akampa mgongo akaondoka. Akamuuliza, unakwenda wapi? Akamwambia, naondoka, narudi zangu. Kufika tu pale, hakujenga nyumba, hakujenga kibanda, hakutafuta chochote, amemweka mkewe na mtoto wake na chakula chao, akampa mgongo, anaondoka, anarudi zake. Bibi Hajar akashangaa, huyu mtu ametoka huko kote, tumekuja huku tunataka kuanza maisha mapya, sasa mbona anaondoka? Kamuuliza, ya Ibrahim, liman tatrukuna, mbona unakwenda, unatuachia nani hapa? Ardhi hii kuna wanyama labda wakali, nyoka labda wakali, viumbe wengine ambao hatuoni, hakuna watu watakaotusaidia, hatuoni mmea wowote, hatuoni hata maji, hatuoni hata kitu ambacho tunaweza sisi tukasema tumepata maisha mapya nao, wala nyumba ya kulala hakuna. Sisi unatuacha hapa vipi? Man tatrukuna, unatuachia nani? Namvuta nguo Ibrahim, man tatrukuna, mbona usemi? Anakwenda tu. Baadaye akasema neno lillah, na kuacheni na Mungu. Bibi Hajar kusikia kalima kile kamwachia, akasema idhan lan yudayyi'ana Allahu abada, kama unatuachia Mungu nenda. Angalia imani, unatuachia Mungu nenda, na hakika Mungu hawezi kutuacha. Lan yudayyi'ana Allah. Ibrahim kenda zake mpaka sehemu akaelekea kumwelekea Allah. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minathamarati la'allahum yashkurun. Dua hiyo maalum ya Nabii Ibrahim, kawaacha mkewe na watoto, kamwelekea Allah. Rabbi, ewe Mola wangu, inni askantu min dhurriyati, mimi nimewaweka watoto wangu, yani mke wangu na mtoto, biwadin, katika jangwa, ghairi dhi zar'i, halina mmea wowote, inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Hapa inaonyesha nyumba ya Alkaaba ilikuwepo na maalimu yake tu yalikuwa kwa sababu Mungu alimtuma Ibrahim hasa, nenda huko, kuna mahali kuna jambo fulani. Na katika history tunaambiwa hii Alkaaba waliijenga malaika kwanza kabla ya kujengwa na mtu yote mwingine. Kisha akaja akaijenga Nabii Adam, akawa anaifanyia renovation Nabii Shith. Kisha baadaye tutakuja kusimulia vipi aliijenga tena Nabii Ibrahim. Kwa hiyo foundation ilikuwepo, na hii foundation ni mawe yako chini. Hata Mtume alipokuwa na umri wa miaka 35 ndio zile harakati za kufanyia tajdidi al-Kaaba zilianza. Makuraishi wakachangishana pesa za kufanyia renovation al-Kaaba. Sasa katika kuweka misingi walivunja mpaka chini huko, wakawa wanatoa yale mawe, wakafika sehemu wakaona mawe rangi kijani, wakasema vunjeni haya mawe, wanataka kuweka foundation nzuri chini msingi. Mmoja akaja na mewal, mtaimbo, Kavunja, katoa jiwe lile, kulitoa lile jiwe likatoa nur. Anasema kada an yu'mir rajul, ile nuru ilikaribia kumtoa macho yule mtu. Akasema la, hapa tusichimbe tena zaidi ya hapa. Wakarudisha lile jiwe wakajengea juu yake. Kwa hiyo ile foundation ndio ya asli na nuru iko pale katika Al-Kaaba kuanzia wakati huo. Hapa tunazungumzia wakati wa Mtume, wakati wa Makuraishi, ile foundation iko zamani. Kwa hiyo Al-Kaaba ilikuja ikawa inafanywa tajdid na jilin baada jil. Ibrahim anazungumza hapa kwamba ipo Al-Kaaba, na ndio maana katika suratu Ali Imran kuna aya inasemaje? Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu ni ile iliyokuwa Maka, yani Al-Kaaba, ndio nyumba ya mwanzo kujengwa hapa duniani. Fihi ayatun bayinat, kuna miujiza mbalimbali, kuna alama mbalimbali. Moja katika miujiza ya pale ni hiyo nuru tulioizungumza imechomoka kutoka katika misingi yake. Kuna nuru pale, nuru ya ardhini iko katika Al-Kaaba, na nyingine tutakuja kuizungumza pale Nabii Ibrahim atakapoamrishwa kwenda kuijenga tena upya nyumba hii ya Al-Kaaba. Sayyiduna Ibrahim akamwelekea Allah akasema, Rabbi, Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, askantu min dhurriyati, katika suratu Ibrahim, nimewaacha wanangu, nimwacha mke wangu, biwadin, katika hili jangwa, ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, katika nyumba yako tukufu. Rabbana liyuqimu salah, ya Rabbi wajalie wanasimamisha sala. Inamaanisha sala zilikuwepo kutokea wakati huo, ni sala za kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kitu cha mwanzo wasali hao, wasimamishe sala. Rabbana liyuqimu sala faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, jalia nyoyo za watu zote zinawaelekea, wanapendeza katika jamii, ni watu wazuri. Yalafuna wa yualifun, wanakuwa katika jamii wanaishi, wanajua kuishi na watu, wape mapenzi watu wamiminike kwao. Tawi ilayhim warzuqhum min athamarat, wape matunda, la'allahum yashkurun, ili wapate kushukuru. Nabii Ibrahim kaiomba hii dua kuwaombea watu wa Makka na vizazi vyake, min dhurriyati. Kuna vitoto vingi vitakuja baadaye, na ndio maana watoto wengi na manabii watukufu wametoka baada hapo, wote wametoka kwa Nabii Ibrahim, wote. Ndio maana anaitwa Abul Anbiya. Sasa naomba dua hii. Huyo amerudi zake kwa mkewe mkubwa Bibi Sara. Mtoto wa kwanza aliyezaliwa kwa Nabii Ibrahim ni Ismail. Rabbi habli min salihin, aliomba Rabbi nipe mtoto mwema. Rabbi habli min salihin fabasharnahu bighulamin halim, tukampa sisi bishara ya mtoto mzuri halim, alladhi yasbiru ala jahalati aljahilin, mwenye hilmu na upole, naye ni Ismail.